Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anayebisha wala sinyoshe mkono. Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anayebisha wala sisonge mbele. Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anayebisha wala sinyoshe mkono. Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anayebisha wala sisonge mbele. Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anaye
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu, na leo hii tafakari Jumapili ya 22 ya mwaka A. Injili inayotoka katika Mtakatifu Mathayo sura ya 16 mstari wa 21 hadi wa 27. Yahusu mazungumzo ya Yesu kwa mara ya kwanza kabisa kuhusu mateso, kifo na ufufuko wake. Yesu kwa mara ya kwanza kabisa anawasimulia mitume wake au anawaambia mitume wake kwamba itambidi au ni lazima aende Yerusalemu au lazima aingie Yerusalemu ili basi yaweze kutimia yale yaliyoandikwa, yani kuteswa kwake, kufa kwake na kufufuka kwake. Anafahamu kwamba ili kukomboa ulimwengu au ili kukomboa taifa la Mungu inambidi kupitia hizo ngazi tatu: ateswe, afe na aweze afufuke. Ufufuko utakuwa ndo ushindi, ndo ushindi ambao basi utaukomboa, utakuwa ndo wokovu wa ulimwengu wote. Ni mambo mazito haya, hata mitume walikuwa hawajajiandaa kuyasikia, hata wa mitume walikuwa hawako tayari kuyasikiliza, lakini Yesu anawaambia itambidi basi ili matakwa ya Mungu yatimie, yeye atapanda Yerusalemu, ataingia Yerusalemu na ambapo atakamatwa na wazee, nasema kwamba atakamatwa na wazee na makuhani wakuu na walimu wa sheria, na kwamba atauawa na siku ya tatu atafufuliwa. Yesu anafahamu mradi mzima wa ujio wake kukomboa ulimwengu. Hapa tunaambiwa Mtume Petro kama ilivyo kawaida yake anamchukua pembeni, anamwita Yesu faraga, anamwambia Bwana, usiseme hayo mambo, hayatatokea. Ala hatutasema kwamba hatutaruhusu yatokee hayo. Mtume Petro ambaye daima amekuwa kimbelembele na amekuwa kipatia kila anachokisema, wakati huu anakosea. Anakosea kumaanisha pia kwamba sio mkamilifu, na kumaanisha pia kwamba kama Yesu anakuita kama kuhani, kama kasisi, kama mtumishi, kama baba, kama mama, haimaanishi kwamba hutakosea, haimaanishi kwamba wewe ni mwema, haimaanishi kwamba wewe ni mtakatifu, haimaanishi kwamba wewe basi huwezi kukosea tena. Tukumbuke kwamba Injili zilizopita tu, Injili haijapita hata siku nyingi, tumesikia Yesu akimsifia Petro akisema wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu atalijenga kanisa. Kwa basi hapa ni ishara wazi kwamba kuchaguliwa na Yesu au kuteuliwa na Yesu kwenye jambo fulani muhimu haimaanishi kwamba wewe basi unajua kila kitu. Kwa sababu hapa Petro anakosea, kwa sababu anaingilia mambo ambayo hayamuhusu. Anapomwambia Yesu kwamba hatutaruhusu haya yatokea, haitatokea hilo, wala usiongelee mambo hayo, Yesu kwa mara ya kwanza anaongea kwa lugha kali, anamuita Petro, ondoka kwangu shetani wewe, eh? Ondoka mbele yangu shetani. Maneno mazito kidogo. Yesu anaongea kwa ukali kabisa hapa. Kwa sababu gani? Yeyote yule ambaye anakuzuia kutimiza mapenzi ya Mungu, huyo basi hana jina jingine tofauti na kuwa kibaraka wa shetani, kuwa ambaye anakuwa anatumiwa na shetani ili kurudisha nyuma, ili usitimize mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu toka awali kuja kwa Yesu Kristo ni kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, akiyatoa maisha yake. Sasa hapa Petro anamkemea akimaanisha kwamba asiyatoe maisha yake na hivyo ulimwengu usikombolewe. Ndio maana Yesu anamuita shetani, kwa sababu shetani tu ndo anaweza kuwa na mawazo hayo kufanya kinyume, kwa sababu anataka wanadamu waangamie, hawataki wakombolewe. Ndio maana anataka kumrudisha nyuma Yesu katika mpango huo. Na Yesu anamuita shetani, ondoka kwangu shetani wewe, eh? Kwa hiyo tuangalie sisi pia katika maisha yetu ni mara ngapi tumekuwa tukitaka kufanya jambo jema na kuna mtu mwingine anakuja anatukemea, anatuambia tuache, tusifanye hivyo, labda itakuwa vibaya, italeta picha mbaya au hiki na kile. Wakati mwingine tunaacha kutenda wema kwa sababu fulani ametukemea au kwa sababu fulani ametunyoshea kidole tusifanye hivyo kwa kuhofu matokeo ya baadaye au kwa kuhofu matokeo yake. Niwaombe tu basi au niwaombe tu ndugu zangu, Unapokuwa katika nafasi ya kutimiza jambo ambalo ni jema, jambo ambalo unajua kwamba litasaidia ulimwengu, jambo ambalo litasaidia wenzetu, jambo ambalo litamsaidia mwenzako kuinuka, usisite kwa sababu tu fulani anakukemea au kwa sababu fulani anatoa pendekezo tofauti au kwa sababu fulani hataki ufanye. Kuwa jemedari, kuwa mjasiri na fanya ili mapenzi ya Mungu yapate kutimia. Ndugu zangu, kwa nini sasa Petro alifikiria hivyo? Pia sio kosa lake, kwa sababu walikuwa yote wanayofahamu kuhusu Masia, yote walikuwa wanafahamu kuhusu mwana wa Mungu, walijua kwamba hatakuwa mtu wa kupoteza, sasa si mtu wa kuweza kuteswa na kuuawa hivi hivi. Atakuwa ni mshindi, atakuwa ni mtu ambaye anashinda. Kwa hiyo walikuwa wanategemea Masia ambaye angekuwa ni wa kisiasa, ambaye angekuwa mshindi na singeachia kushindwa hivi hivi, kupigwa, kuuawa, kuteswa, kuuawa. Lakini ushindi wa huyu Masia wenyewe hakuwa hajui unapitia kwenye nini au utafikia kwenye nini. Hakujua kwa ushindi ni ufufuko. Baada ya kuteswa, kufa, ushindi ndio unakuja, ufufuko. Baada ya kuyatolea maisha yetu ndio tunakuwa washindi, kama tumeweza kupiga vita vilivyo vibaya na kulinda imani yetu, no? Mitume hawafahamu hilo. Kwa hiyo ndio maana Petro anamkemea Yesu, sababu alikuwa anatarajia kwamba ni Masia lakini wa kisiasa ambaye angeingia Yerusalemu, angepigana na wote, angewashinda na angekaa kwenye mamlaka au kwenye madaraka ili aweze basi kuiongoza Israeli. Lakini hapana, haikuwa hivyo, kwa sababu ufalme wa Mungu ni tofauti na ule ambao tunaofikiria sisi wanadamu, na ushindi ambao Yesu angekuwa nao sio ushindi wa kisiasa, ni ushindi wa kiroho, ushindi wa kiroho ambao unatokana na kuyashinda mauti kwa kukubali kuteswa na kufa, na basi kwa ufufuko wake anayashinda mauti, akimwonyesha mwanadamu kwamba mwisho wetu sio kifo, mwisho wetu ni unatokana pia kufufuka na kuishi milele. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anaendelea kusema kwamba atakayemfuata, anayetaka kumfuata lazima awe na masharti, na haya masharti lazima kuyatimiza ili kuweza kumfuata. Ndio maana anawaambia pia mitume wake wasifikiri kwamba itakuwa ni rahisi kumfuata. Sababu cha kwanza kabisa inabidi kujikana mwenyewe. Kujikana mwenyewe ni kutokujilinda, kutoilinda nafsi yako, kuwa tayari kuitoa nafsi yako kwa ajili ya wengine. Kutokuwa kila mara unajilinda nafsi yako, unalinda maslahi binafsi na kadhalika. Ile kuweza kutoka kwenye ubinafsi wako na kuweza kufikiria wengine zaidi, kuwafikiria wahitaji, kuwafikiria wanaoteseka, huko ni kujikana huko. Na Yesu anasema basi yeyote ambaye anataka kumfuata lazima apige hiyo hatua, ajikane, aache ubinafsi wake, aache kujifikiria mwenyewe, afikirie wengine, hasa wale wahitaji, ili kuweza kuwasaidia na kuwainua. Sharti la pili ni kuchukua msalaba. Mtu anapojitoa maisha yake kwa ajili ya wengine ni kubeba msalaba huko. Kwa sababu utakapojitoa maisha yako kwa ajili ya wengine haimaanishi kwamba wengine watakurahisishia maisha. Inaweza kawa wengine wakawa wanakudharau, wanaweza wakakutukana kama Yesu alivyodharauliwa na kutukana na wale ambao alikuwa na ambao wangetoa maisha yake kuwakomboa. Kwa hiyo wewe ukiamua kumfuata Yesu Kristo, kushajikana mwenyewe, ukae kujua kwanza utachekwa. Na katika dunia kila mtu anapenda ubinafsi, anataka ajifikirie yeye, awe na gari zuri, awe na nyumba nzuri, awe na mke mzuri, awe na watoto wazuri, awe na kila kitu kizuri, yeye, yeye, yeye. Lakini wengine hapana, anajifikiria yeye mwenyewe tu, ubinafsi mkubwa. Sasa wewe ukiwa ujifikiria ubinafsi utachekwa, utaonekana kwamba mwehu, kwamba unasaidia kila mtu alafu unajisahau wewe mwenyewe na familia yako na kadhalika. Utaonekana wa ajabu, utasemwa, utatukanwa, labda utadharauliwa na kadhalika. Hayo yote ni msalaba. Yesu anasema kwamba atakayetaka kumfuata lazima akubali kubeba msalaba huo, wa kukanwa, wa kutukanwa, wa kusema vibaya na kadhalika. Na sharti la mwisho, ndugu yangu, anasema kwamba ni kumfuata kwanza. Kwa hiyo kujikana, kubeba msalaba, alafu kumfuata. Kwa hiyo haipaswi tu kujikana, haitoshi tu kujikana, haitoshi tu kubeba msalaba. Lakini na kubeba msalaba tumfuate nani? Kristo. Maanake Kristo ndio kielelezo cha msalaba tutakaobeba. Kama ni msalaba tunaobeba katika maisha yetu, tunatakiwa tubebe kama Yesu Kristo alivyobeba, kwa sababu tunapomwangalia yeye, yeye ndio kielelezo. Tunapokuwa tunatoa maisha yetu, tuko tunatoa kwa upendo wa dhati kama yeye alivyotoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Yeye ndio kielelezo chetu, tunamfuata yeye. Kwa hiyo manake mfano wa kubeba msalaba uwe ni mfano wa Yesu Kristo. Alafu kwa nini tunamfuata Yesu Kristo pia? Ili tusipotee njia, kwa sababu ukishakuwa unajua unafuata Yesu Kristo huwezi kupotea njia. Ukimwona amekunja kona na unakunja naye, ukiona amenyosha na unanyosha naye na kadhalika. Yesu Kristo atakuwa anatuonyesha hiyo njia inayotupeleka kwenye uzima wa milele. Yesu Kristo atakuwa anatuonyesha hiyo njia ya ushindi ambao ni ushindi wa mauti.
Sio ushindi wa kisiasa. Unaposhinda mauti unakuwa unapata ushindi wa kiroho ambao roho yako inaishi milele katika hali ya utukufu na kadhalika. Kwa hiyo ili kufikia hapo inabidi kumfuata Yesu Kristo kwa kujikana, kubeba msalaba na kumfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mmoja wetu, ndugu zangu, ambaye amekuwa akifanya hivyo, hebu jaribu kuangalia kama haya masharti matatu unayatimiza. Kwanza, kujikana mwenyewe, kubeba msalaba wako kila siku, mateso yako na kadhalika. Lakini basi kumweka Yesu Kristo kama kielelezo huyo ambaye unayemfuata, kwa sababu anasema kibeba vyote basi lazima umfuate yeye. Tena maanisha kwamba uige mfano wake katika yale unayofanya, katika yale unayoongea. Mwangalie yeye, atakuongoza njia ya kuelekea. Jambo la mwisho kabisa nasema kwamba haina maana kupata maisha hapa duniani mazuri bado ukapoteza uzima wa milele. Kwa hiyo tujitahidi tu tusing'ang'anie sana maisha ya hapa duniani, tukisema kujijenga kimaisha hapa duniani, kuenjoy sana hapa duniani na kadhalika, lakini tujaribu pia kujenga maisha yajayo ambayo ni maisha ya kiroho, na haya yanajengwa tu kwa upendo wa dhati kwa jirani, kwa upendo wa dhati kwa Mungu. Haya yanajengwa tu kwa kubali kuteseka kwa ajili ya wengine. Haya yanajengwa tu kwa kubali maisha ya mateso, tukiwa tunajua kwamba ni daraja linalotuwezesha sisi kuvuka dunia hii na kuingia dunia ya umilele. Ndugu zangu katika Kristo, basi kwa haya machache tunaalikwa tujitahidi kushinda ubinafsi wetu, nikiwa na maana kabisa kupoteza maisha yetu ya hapa duniani, ya kusema ufahari wa hapa duniani, na kujaribu kuyapata yale maisha ya ushindi, ya make maisha ya umilele, kwa jinsi gani ya kujitolea maisha yetu, kubeba msalaba wetu na kumfuata Kristo, na zaidi basi
Jiunge nasi na wewe uwe jasiri, bila kusita ndugu yangu, fanya hima.
kujitakasa, kujitakasa kujitakasa,
Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anayebisha wala sinyoshe mkono.
kujitakasa, hadi kabisa
Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anayebisha wala sisonge mbele.
njema.
Kumfuata Yesu huo ni ujasiri, anayebisha wala sinyoshe mkono. Kumfuata Yesu.